Hii shamba yangu iko na ekari 7, mbali na ile ya nyumbani ambayo nafanya research. Niko na shamba ambayo nafanya research kupata mbegu, kuimultiply, na katika kumultiply nafanya mini setting. Muhogo wangu mwingi mimi nikipanda, sipandi ile kitu dry, ninapanda miche ya mihogo, ninaweka nursery, that is mini setting. Kwa hivyo mbegu kidogo naweza nikapanda mahali pakubwa. Hiyo ndio nilijifundisha. Kwa hivyo ninaona nikikata kigoda ile dry nikipanda ni wastage. Afadhali ile mbegu nimeuza, nimepata pesa. Kwa hivyo mbegu ambayo nimepanda hapa ni local, alafu kuna improved ambayo ni mshelisheli. Hii mshelisheli ina behave kama local. Na mwaka jana nilipanda Tajirika na Shibe, lakini hivyo vitu havikupata soko. Lakini nilipozunguka Malindi, Kilifi na Kongowea nikaona local ina peak, mradi tu uilime kibiashara. Kwa hivyo kufikia sasa niko na mbegu 3 za local na niko na improved moja ambayo ni mshelisheli. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu kitu ambacho kinaniregesha nyuma ni kwamba ni haya magonjwa ndio ambayo yananiregesha nyuma. Kitu chengine ambacho kinaniregesha nyuma ni kwamba changamoto ya kiangazi, hiyo ni kawaida. Lakini nimesoma katika mti wa muhogo si drought resistance, lakini it can tolerate. Kwa hivyo muhogo ukiupanda upate manyunyu manyunyu alafu utoke, basi uko na karakta nyingine ambayo unanipendeza muhogo. Mvua ikikata na kama ni jua ni kali, unatulia, hautembei. Mvua ikija ndio unaanza kutembea. Ndio.